Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu jalla waala, la huwa khairur raziqin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye bora wa wenye kuruzuku, ndiye bora wa wenye kutoa riziki. Anayetoa riziki ni nani? Ni Allah. Yeye ndiye bora wa kutoa riziki. Hakuna mwenye kutoa riziki, hakuna mwenye kutoa riziki. Anayetoa riziki ni Mungu tu. Japokuwa nafsi ya mwanadamu anaona fulani ndiye kanipa kazi, hapana, ni Mungu ndiye aliyekukadiria upate. Kwa hivyo yule fulani alikuwa hana budi, lazima atoe ile jambo. Mungu ndiye anayetoa riziki. Sema kam qawiyin qawiyin fi taqallubihi, ni wangapi walio na nguvu katika kwenda huku na huku, riziki imewapotea, riziki hawana. Na kuna wangapi watu wajinga hawapambanui kushoto na kulia, riziki wanayo kubwa. Hadha alladhi taraka al-awhama hairatan wa sayyara al-alima an-nihrira zindiqa. Haya ndio yaliwafanya hadha alladhi, haya ndio ambao ameacha akili zimeteshewa na zimefanya mpaka yule mwalimu hodari au yule shekhe hodari kwa zindiki. Kuna fulani bwana ana riziki nyingi, mimi shekhe mkubwa na nini sina riziki, namna hiyo yakamfanyawe zindiki. Sasa asisimame katika makamu ya ilmu yake, anasimama katika kuwafurahisha mahala ambapo hapafai kumfurahisha mtu, lakini anasimama kumfurahisha. Hadha alladhi taraka al-awhama hairatan wa sayyara al-alima an-nihrira zindiqa. Namna hiyo watu wengi wamekuwa ni zanadiq kwa sababu ya riziki. Anhum munharif, riziki inawaepuka, afanye nini sasa? Anakuwa zindiki. Tumeelewana vizuri? Lakini mtu lazima aamini kwamba riziki anayetoa ni Mungu. Hakuna mwenye kutoa riziki, hakuna. Kwa sababu yule Mwenyezi Mungu Jalla waala, pia riziki yako ikimalizika basi, hata kama na riziki yako ni ile ambayo wewe umeitumia ndio riziki yako. Kwa mfano mtu ana mabilioni, ile si riziki yake. Riziki yake ni ile ambayo yeye mwenyewe ameitumia, ndio riziki yake. Ile riziki ya watu wengine ile. Riziki yako ni ile ambayo wewe umeitumia.